Katika Amka na BBC asubuhi hii, idadi kubwa ya wanawake ambao walishiriki katika maandamano ya kudai haki za wanawake nchini Afghanistan hawajulikani walipo. Mamlaka ya uangalizi wa dawa nchini Uganda, NDA, imepiga marufuku vinywaji aina mbili vya kuongeza nguvu baada ya kugunduliwa kwamba vimechanganywa na dawa ya kuongeza nguvu za kiume.
Yaani nimewashuhudia vijana wakitumia kinywaji hicho ambacho huwa wanadai kwamba huendekawa kitaongeza nguvu ima kitawapa nguvu za kiume.
Benki Kuu ya Rwanda imetangaza kupata faida ya zaidi ya dola milioni 2 za Marekani kati ya mwaka 2020 2021 kutokana na matumizi ya mfumo usiotumia pesa taslim, yani cashless. Na gumzo leo litaangazia siasa za Kenya kuelekea uchaguzi mkuu wa baadaye mwezi Agosti mwaka huu, ambapo watumishi wa umma wanaotaka kuingia katika siasa watajiuzulu nafasi zao. Lakini wachambuzi wanasemaje?
Kikatiba zaidi, kila mmoja anayo haki ya kugombea nafasi yote ya uongozi, ili mradi atimize vigezo na masharti ambayo kimsingi yanatakikana kwa wakati huo.
Alhamisi leo msikilizaji, ya Februari 10. Karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu Roncliffe Odit kwa kusomea muhutasari wa habari za ulimwengu.
Shukran sana Skola. Mwandishi wa Uganda ambaye ameshtakiwa kwa kumtusi Rais Yoweri Museveni na mwanawe ametoroka nchini. Kakwenza Rukirabashaija ameiambia BBC kuwa alikuwa akitafuta matibabu nje ya nchi kutokana na majeraha aliyoyapata alipokuwa gerezani. Mwandishi huyo wa riwaya aliachiliwa kwa dhamana mwezi uliopita, lakini anasema alilazimika kutoroka kwa sababu alihofia maisha yake.
They just want to silence me.
Wanataka tu kuninyamazisha. Wamenipa nafasi ya kazi isiyo wazi, faida ambazo nimekataa. Hawataki niandike tena. Waliahidi kwamba ikiwa nitaandika tena wataniua, wataua familia yangu na jamaa zangu wa karibu.
Family and my immediate relatives.
Pentagon imeonya kuwa Urusi inaendelea kupeleka wanajeshi wa ziada kwenye mpaka wake na Ukraine. Msemaji wa wizara ya ulinzi wa Marekani anasema kuwa Rais Putin anaendelea kuyumbisha hali ambayo tayari ni ya wasiwasi. Hii leo Urusi inaanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi huko Belarus, ambapo imetuma wanajeshi 30,000, lakini naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Ganna Maliar amewaambia waandishi wa habari kwamba vikosi havikuonekana kuwa tayari kufanya mashambulizi. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Urusi vinaripoti kwamba hafla ya medali ya timu ya kuteleza kwenye Olimpiki ya majira ya baridi imecheleweshwa baada ya vipimo kurejesha matokeo chanya ya dawa za kututumua misuli kwa mtoto wa miaka 15 Kamila Valieva. Kwengineko, wapiga kura wanapiga kura zao katika jimbo lenye watu wengi zaidi nchini India, Uttar Pradesh, mojawapo ya majimbo matano ya shirikisho yanayofanya uchaguzi wa bunge mwezi huu. Huu unaonekana kama mtihani wa umaarufu kwa waziri mkuu Narendra Modi na chama chake cha BJP mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi wa kitaifa. Na chini ya nusu ya idadi ya watu duniani sasa wanaishi katika demokrasia. Kulingana na ripoti ya kila mwaka iliyochapishwa na kitengo cha ujasusi cha Economist, zaidi ya theluthi moja ya watu duniani wanaishi chini ya utawala wa kimabavu, wengi wao wakiwa nchini China. Norway, New Zealand, Finland zimeorodheshwa kuwa nchi za kidemokrasia zaidi. Hii ni BBC.
Nam, muhutasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Roncliffe Odit akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia msikilizaji kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo matangazo haya nchini Uganda yanakujia kupitia Nile FM, lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Ngoma ya Amani Fizi pamoja na Redio Muungano eneo la Kivu. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Mamlaka ya uangalizi wa madawa nchini Uganda, NDA, wamepiga marufuku vinywaji aina mbili vya kuongeza nguvu baada ya kugundulika kwamba vimechanganywa na dawa ya kuongeza nguvu za kiume sildenafil citrate ama Viagra, ambayo ni hatari kwa binadamu. Vinywaji hivyo aina ya Stronger Weekend Pineapple Steel Table Wine pamoja na Strong Weekend Opaque Beer zinatengenezwa na kampuni moja iliyopo karibu na mpaka Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, magharibi mwa Uganda. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika taarifa iliyotolewa kwenye mkutano wa waandishi habari na maafisa wa mamlaka ya madawa nchini Uganda, NDA, Kwenye ofisi zao karibu na hospitali kuu ya taifa Mulago mjini Kampala, wameonya wananchi kuacha kutumia vinywaji vinavyotengenezwa na Strong Weekend. Vinywaji hivyo ni pamoja na mvinyo ujulikanao Stronger Weekend Pineapple Steel Table na aina mbili za bia zinazotengenezwa katika chupa ndogo ya nusu lita na lita 1 ijulikanayo kama Strong Weekend Okra Beer. Afisa wa mamlaka ya uangalizi wa madawa nchini Daktari William James Tamale amefahamisha waandishi habari.
This is to inform the public.
Napenda kuujulisha umma kuwa mamlaka ya uangalizi wa madawa nchini NDA walichukua vipimo vya kinywaji cha Stronger Weekend Pineapple Steel Table Wine. Vinywaji hivyo vilitolewa madukani na majibu ya vipimo yakaonyesha kuna dawa ya Sildenafil Citrate.
With sildenafil citrate.
Daktari Tamale ameongeza kuwa timu ya wataalamu toka NDA pamoja na jeshi la polisi walivamia kampuni ya Thembo Investment sehemu ya Mpondwe, wilaya ya Kasese, magharibi mwa Uganda, karibu na mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuchukua baadhi ya chupa za vinywaji na kukuta kuna dawa ya kuongeza nguvu maarufu Viagra ambayo ni hatari kwa matumizi ya binadamu, anaelezea tena Daktari Tamale.
Sildenafil citrate is a drug.
Sildenafil citrate ni dawa yenye uwezo wa kusukuma kwa kasi damu kushinda uwezo wake wa kawaida, ambayo inatumiwa kwa usimamizi wa daktari, kwani inaleta madhara kama kuumwa na tumbo, matatizo ya moyo, kushindwa kwa figo na wakati mwingine kifo. Umma unaonywa kutotumia vinywaji vinavyotengenezwa na Stronger Weekend baada ya tangazo hili.
With immediate effect.
Vinywaji hivyo vilikuwa vinauzwa nchini Uganda na vingine kusafirishwa nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakazi wa sehemu ya mpakani nao wanaelezea.
Yaani, nimewashuhudia vijana wakitumia kinywaji hicho ambacho huwa wanadai kwamba huwa huendekawa kitaongeza nguvu ima kitawapa nguvu za kiume.
Kumekuwa na vinywaji vingi nchini Uganda vya kuongeza nguvu na kuwashangaza baadhi ya watumiaji na kutoa wito kwa mamlaka ya uangalizi kuendelea na zoezi hilo.
Sio mzuri kupokea vitu ambao elewe, kila ambao umeona unapokea, kila ambao umeona unapokea, sio mzuri. Nataka nishukuru sana hao wamefanya kazi nzuri, inabidi waendelee mbele, hivyo tutapata usaidizi.
Nchini Uganda watu wengi wanatumia vinywaji vya kuongeza nguvu bila kujua kama ni salama au sio salama. Hivyo NDA bado ina kazi za ziada ya kufanya.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Benki Kuu ya Rwanda imetangaza kupata faida ya zaidi ya dola milioni 2 za Kimarekani kati ya mwaka 2020 na 2021 kutokana na kupanda kwa matumizi ya mfumo usiotumia pesa katika kuuza ama kununua huduma bidhaa ama bidhaa maarufu kama cashless. Serikali ya Rwanda imetilia mkazo wa kuhamasisha matumizi ya mfumo huo, ingawa bado kuna changamoto ya baadhi ya watu wanaotumia mfumo uliozoeleka wa matumizi ya pesa taslimu. Kutoka Kigali, mwandishi wetu John Gakuba ametuandalia taarifa Kiswahili kitukuzwe, taarifa ifuatayo. Ulimi hauna mfupa, msikilizaji.
Sehemu kubwa ya sampuli ya wale waliozungumza na BBC wanadai kupendelea matumizi ya pesa taslimu, huku wengine wakielezea faida kubwa za matumizi ya malipo yasiyotumia pesa mikononi, yaani malipo ya kidijitali.
Napenda kutumika kama kawaida, pesa kwa pesa. Kwa juu mimi naona kutumia kwa hii digital ni polepole, network ni shida.
Pesa cash ndo vizuri, online inakuwa shida.
Unaweza kulipa hii chai ambayo tunakunywa hapa restaurant, unapaswa kulipa kwa mfano 500. Ukitaka kulipa kwenye MoMo wanasema uzidishe, wanakuchaji si 500 bali ni 600. Hiyo ni changamoto kidogo.
Sometime unaweza kwenda mahali unakosa mahali utatoa hizo pesa, ikiwa mwenye unalipa yeye mwenyewe anataka cash, unatafuta mahali ya kutoa hiyo pesa, halafu ndio maana naona saa ingine sometime ukiwa na cash nayo inakuwa mzuri.
Kupanda kwa huduma ya malipo yasiyotumia pesa taslimu nchini Rwanda, cashless, kumeshuhudiwa zaidi tangia mwanzoni mwa kuzuka kwa janga la Uviko 19 mwezi wa Machi 2019, ambapo watu wanahamasishwa kuepuka matumizi ya pesa taslimu kama njia ya kuepuka maambukizi. Benki Kuu inasema imepata faida kubwa kutokana na kupungua kwa gharama za kuchapisha noti na kutengeneza sarafu, kama anavyosimulia afisa mwandamizi katika Benki Kuu ya Taifa, Bi Mukashema Adeline.
Nabaha imibare ngereranyije imyaka.
Mfano, mwaka 2020 benki Kuu ya Rwanda BNR ililipa takriban faranga milioni 5 za Kimarekani kuchapisha noti na chenji ya sarafu, na mwaka uliofuata wa 21 ililipa dola milioni 3 za Kimarekani. Hii ni wazi kwamba kupungua kwa gharama hiyo karibu nusu ni pesa nyingi, kwani dola milioni 2 za Kimarekani zaweza kutumiwa kwa matumizi nyeti kama vile ujenzi wa shule nyingi na shughuli nyingi zinazoweza kuchangia maendeleo ya Wanyarwanda.
Mu iterambere ry'Abanyarwanda.
Nam ni taarifa yake John Gakuba kutoka Rwanda. Nikuambie tu hapo baadaye, msikilizaji, tutakuja kurejea taarifa yetu kuhusiana na idadi kubwa ya wanawake ambao walishiriki katika maandamano ya kudai haki za wanawake huko Afghanistan hawajulikani walipo. Taarifa hii msikilizaji, tutakuja kukuletea hivi punde, ama naambiwa na fundi mitambo wangu hapa. Okay, tutarudi kuja kuangazia taarifa hiyo moja kwa moja. Sasa tuende viwanjani hapa na Egan Sala.
Shukran Skola. Tuanzie na matokeo ya ligi kuu nchini Uingereza ambapo Manchester City waliichapa Brentford goli 2-0 huku Norwich wakitoka sare ya 1-1 na Crystal Palace. Tottenham wao wakaambulia kipigo cha bao 3-2 toka kwa Southampton na Aston Villa na Leeds wao wakatoka sare ya 3-3. Goli pekee alilofunga Romelu Lukaku limeipeleka Chelsea kwenye fainali za michuano ya klabu bingwa duniani. Chelsea iliyocheza bila kocha wake Thomas Tuchel aliyejitenga kutokana na kupata maambukizi ya COVID-19 ilipata bao hilo pekee dhidi ya Al Hilal kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Kwa kipindi chote cha miaka 19 ambacho matajiri hao wa darajani wamekuwa chini ya umiliki wa Roman Abramovich hawajawahi kulitwaa kombe hilo, na huenda hii ikawa mara yao ya kwanza iwapo watashinda mchezo wa fainali siku ya Jumamosi. Na nchini Tanzania, kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho siku ya Jumapili kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club na ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast, Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ametembelea kambi ya timu hiyo na kuzungumza na wachezaji, ambako amesema licha ya uwekezaji mkubwa ambao wamekwisha kufanya, bado timu hiyo haijaweza kujiendesha yenyewe, lakini wangali bado wana imani ya kufikia malengo. Simba imekuwa na rekodi nzuri inapoteremka dimbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Jumapili hii mashabiki 35,000 wataruhusiwa kuingia kushuhudia mchezo huo. Naam, Skola, ndo tumetamatisha hivyo.
Ulikuwa unasahau kusema kama umemaliza. Haya, shukran sana Egan Sala. Tembelea pia tovuti yetu msikilizaji ya BBC Swahili kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo.